Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ebane, niko na champion wa heavyweight Tanzania Haruna Swanga. Ebane, kuelekea pambano lake tarehe 31 litakalofanyika Warehouse Masaki, kati yake yeye na heavyweight mmoja matata sana. Ebana, si mwingine ni Ashraf Suleiman. Katika mabondia wa uzito wa juu Tanzania, huwezi ukataja mabondia wa uzito wa juu Tanzania bila kumtaja Ashraf Suleiman. Lakini bondia Haruna Swaga kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambaye ni bondia wa uzito wa juu na ni bondia wa muda mrefu akitokea amacha, lakini nao sasa ameingia professional. Eh bana, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Inakuwaje?
Mungu mwema.
Maandalizi yanaendeleaje mpaka hivi sasa? Naona siku zinazidi kusogea, muda unazidi kusogea, zimebaki siku chache.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri sababu sina injury, sina kitu chochote ambacho kinanifanya nisifanye mazoezi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako poa. Tusubiri siku ya tarehe 31.
Vizuri sana. Naona ni pambano la ubingwa kati yako wewe na Ashraf Suleiman. Vipi unamzungumziaje kwanza mpinzani wako na unamwonaje kuendana na uzoefu wake katika mchezo wa professional, kwa sababu yuko professional kwa muda mrefu, tofautisha na wewe ulikuwa amacha, au sio? Ndio umeingia professional.
Mimi nikimzungumzia Ashrafu namzungumzia ni mchezaji mkongwe, na mimi pia si mchezaji wa juzi. Nimeanza hii ngumi nikitokea amateur, kwa hiyo sio mchezaji wa juzi. Hii kutoka kwenye amateur kuja kwenye pro ndio sasa hivi tunasema tunafanya hivyo vitu, lakini Ashrafu namjua before, kabla ya hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba najaribu namheshimu Ashrafu kwa sababu ameanza kwenye yeye kwenye professional, ila mimi namshauri afanye mazoezi ili tuweze kukutana kwenye tarehe 31, alafu kwenye mtata mtatuzi, alafu tujue tuweze kuonyesha vitu ambavyo ni tofauti na heavyweight ambao wanavifanya ili uweze kuvutia ma heavyweight, kwa sababu imekuwa ni kasumba au makasumba tuseme ni taratibu ya mapromota hawapendi kuchezesha ma heavyweight. Kwa hiyo imetokea tunacheza buti kama mbili hivi za heavyweight. Kwa hiyo tuonyeshe mchezo mzuri ili tuweze kuhamasisha mapromota wengine waweze kutuita ma heavyweight kucheza katika mechi zao.
Asante sana. Mimi naona heavyweight kwa hapa nyumbani Tanzania mechi za heavyweight zimekuwa chache sana. Hebu tuambie nini kitu kinachofanya heavyweight, mechi za heavyweight ziwe chache? Ukiangalia mabondia wa heavyweight wapo kama wakina Alphonse Mchumia Tumbo, wakina wewe Haruna nani wewe Ashraf Suleiman, wakina Dickson Mwakasope, umeona wengi tu wapo, lakini tunaona hawapati nafasi ya kucheza mechi za heavyweight mkaonekana kama zile zinavyoonekana mechi nyingine. Nini tatizo?
Unajua mimi siwezi kuwasema promoter au kuwasikia mapromota, ila mchezaji ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Mimi sitaki kuzungumza sababu nishazungumza huko nyuma kuhusu mapromota nini wafanye, ila mimi nimekuja kutoka amateur kuja kwenye pro kuhamasisha heavyweight. Naamini kwenye mapambano mengi heavyweight itakuwepo kwa sababu nimekuja kuihamasisha, kwa sababu mbondia unajihamasisha wewe mwenyewe, sio promoter kufuata nyumbani, ni wewe kutaka mechi. Sasa mabondia wengi wanacheza hapa, wanaangalia hapa, waangalii mbele, wa target nini. Kwa hiyo promoter hawezi kuweka pesa yake akacheza ngumi ambazo unacheza hujafanyia mazoezi, mvivu wa mazoezi, atakupaje mechi? Kwa hiyo mahevi wengi mimi nawashauri tufanye mazoezi ili tuweze kuonyesha mchezo mizuri, mapromota waweze kutuita.
Nzuri sana. Vipi unaonaje hii pambano, unaweza kutuambia? Swali la kizushi ni kwamba vipi unaweza kushinda raundi ya ngapi? Mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi waweze kuwa na imani kwamba bana, hii mechi Haruna anatoboa mbele ya Ashraf.
Hii mimi kazi yangu toka nimekuja kwenye kutoka nimetoka kwenye pro, kwenye amateur nimekuja kwenye pro, wanajua kazi yangu ni nini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nitaweza kumpiga raundi ya ngapi au nitacheza naye akae raundi ya ngapi, siwezi kusema, anajua Mwenyezi Mungu huko juu. Ila mimi binafsi niko tayari kufanya nafanya mazoezi, nipo tayari kwa hii mechi kivyo vyote vile. Nataka ushindi, nautaka ushindi. Namwambia kabisa Ashrafu, nautaka ushindi. Yaani nautaka mkanda uende kambini. Yaani kiukweli kabisa kwa shahidi na Mwenyezi Mungu. Mimi namwachia yeye, yeye ndo anajua kila kitu. Ila kiukweli mimi nataka tukutane pale. Mambo ya round ya ngapi, sijui nitampiga KO au nitamuua, mimi sina hizo habari. Ila tucheze mchezo pale, ulingo utaongea mshindi nani, mazoezi yataongea nani ni mshindi siku hiyo.
Vipi, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako wa heavyweight? Nini kifanyike kuweza kuboresha mchezo huu upande wa mabondia wa heavyweight na wenyewe waweze kuonekana, uweze kuleta msisimuko kama vile zilivyo weight nyingine katika mchezo wa boxing?
Unajua promoter hawezi kufuata nyumbani. Mimi nawashauri wafanye mazoezi, mapromota wanaona. Tufanye mazoezi, promoter atahamasika na wewe, atakuita kwenye mechi yake. Huwezi kwenda pale ukacheza vitu ambavyo havieleweki kama hujafanyia mazoezi. Sasa promoter hawezi kuweka pesa yake akampa mtu akamweka kwenye kipambano mtu ambaye hafanyi mazoezi. Kwa hiyo ma heavyweight tuamke sasa, tufanye mazoezi, tutoke magetoni, mapromota watatuona, tutacheza mechi. Mimi nimekuja Haruna Swanga, nataka kucheza na mtu yeyote muda wowote ili kuhamasisha hii heavyweight iweze kupata jina.
Asante sana. Okay, la kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki wategemee nini kuelekea pambano lako la tarehe 31 Warehouse Masaki? Bana, siku zimebaki kwa chache. Wanahitaji msisimuko, wanahitaji hamasa nzuri kutoka kwako.
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu ni dua tu. Hakuna kitu kinachofanyika bila dua. Kwa hiyo tumtangulize Mwenyezi Mungu, waniombee dua niweze kuwafurahisha, tuchukue mkanda tupeleke kambini. Yeye alisema amekuja kupiga kifaru, amekuja kuchukua kifaru, kuteka kifaru. Nimezisikia hizo ripoti. Hata vifaru havitoki hivi hivi mpaka uwe full combat na uweze kujua jinsi gani ya kuingia kwenye hicho kifaru. Kwa hiyo mimi niko hapa, nimetumwa na makamanda. Siwezi kuangusha makamanda. Mimi nawaambia wajitokeze tarehe 31 waone nini nafanya.
Kocha, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Pole sana na majukumu.
Asante, asante.
Hebu jitambulishe kwanza mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi UKC TV wakutambue, unaitwa kocha nani?
Nashukuru. Mimi naitwa kocha Idi Msusa. Kocha wa Swanga. Ni kocha na ndo management yake Swanga. Ndio tunamwandaa kwa ajili ya hii mechi ambayo atacheza na Ashraf Suleiman tarehe 31 Warehouse Masaki. Kwa tunawakaribisha mashabiki waje kumwangalia Swanga, Swanga ambaye anakuja na ujio mwingine, ujio mpya. Swanga ambaye anakuja na ujio mpya. Na tunasema ngumi ni kwenye ringi na mchezo ngumi ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo waje kuona kwenye ringi. Waje kuona kwenye ringi na sisi
Kwa hiyo vipi, unaamini kabisa kwendana na maandalizi unayompa hii mechi Swanga anatoboa?
yani bila shaka kabisa. Bila shaka kabisa yani.
Lakini Ashraf unamjua?
Ashraf namjua vizuri Ashraf Suleiman.
Anayecheza naye unamjua? Usije unamwandaa bondia wako bila kujua anaenda kucheza na nani?
Anamwandaa, najua anaenda kucheza na nani.
Na huyu anayecheza naye unajua anacheza vipi?
Na huwezi kumwandaa bondia. Sisi tunamwandaa bondia kwa ajili ya kwenda kucheza na Ashraf. Na tunamwandaa bondia kwa ajili ya kwenda kumpiga Ashraf. Hatumwandae kingine, sisi tunamwandaa Swanga kwa ajili ya kwenda kumpiga Ashraf. Hatumwandai Swanga kwa ajili ya kitu kingine zaidi. Tunamwandaa Swanga kwa ajili ya kwenda kumpiga Ashraf Selemani. Hakuna kingine, tunajiandaa na maandalizi yetu. Nafikiri tuko katika finishing sasa hivi. Tuko katika finishing sasa hivi, tuko katika ufundi zaidi. Tuko katika ufundi zaidi.
Strong punch za uwanja.
Yani sitaki kuongea kama mshabiki. Nataka niongee kama mwalimu. Lakini kama mwalimu mimi nasema ulingo ndo utakayeongea. Ulingo ndo utakayeongea na wataona kitachotokea kwenye ulingo.
Asante. Okay, kocha, kwendana na boxing yetu jinsi inavyoenda, nadhani unaona na changamoto zinazojitokeza kwenye boxing. Wewe ukiwa kama mwalimu na mkufuzi wa mchezo wa boxing, una kipi cha kushauri? Nini kitendeke, nini kifanyike kuboresha mchezo wetu wa ngumi uzidi kuwa na maslahi zaidi kwa mabondia wetu nyumbani Tanzania?
Kuboresha ngumi ni ngumi ili zikue, lazima mapromota watoke wawe kwa wingi. Wawe kwa sababu mabondia wako wengi, lakini mapromota ndio wako wachache. Fight ni bado chache. Fight zinacheza bado chache. Kwa sababu bondia lazima kiwango lazima kipande, lazima apate fight nyingi. Lakini fight bado chache. Kwa hiyo tunahitaji mapromota wazidi kujitokeza kwa wingi yani. Umeona? Na kama hawa Azamu wajitokeze na wengine, Azamu wengine na wengine, ili ngumi zizidi kuendelea yani. Kama hivi Azamu anavyofanya support kama hii, unaona Azamu hapa ngumi alipoifikisha sasa hivi, na wajitokeze wengine tena waifikishe ngumi kama hapa ilivyo. Kwa sababu ngumi mchezaji hawezi kucheza bila promoter. Promoter ndo anaandaa mchezo. Sasa promoter kama promoter anakuwa wengi na michezo unaweza kukuta kwa mwaka Sasa zinapatikana fight nyingi, lakini kwa mwaka leo hapa kwetu tunaweza kuhesabu zikapatikana fight 3 au 4. Sasa hizo ni ndogo. Hizo ni ndogo sana.
Cheze nyingi.
Tunataka tucheze nyingi na mapromota wajitokeze kwa wingi.
Nashukuru sana kocha. Asante sana.
Asante sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Makumbusho. Panaitwaje?
Hapa panaitwa nani, kwa mama Zakaria, Mwananyamala kwa mama Zakaria.
Maeneo ya Makumbusho Mama Zakaria katika jimu.
Mwananyamala kwa mama Zakaria.
Asante sana. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya kocha Haruna Swaga kuelekea pambano la tarehe 31 litakalofanyika Warehouse Masaki. Nimefanikiwa kupiga story na kocha, nimefanikiwa kupiga story na Haruna Swaga mwenyewe, ametuhakikishia bana siku hiyo kazi kazi, yani zitapigwa, si mchezo.
Bwana, kwa kweli bwana, mimi ndugu yangu Swanga ni blaza yangu, ni kapteni wangu, nipo naye tangu alipoanza mazoezi. Tangu alipoanza mazoezi siku ya kwanza hadi leo bado tupo naye. Kwa hiyo tunaweka mkubwa sana wa ushindi yani. Kwa Ashrafu akae vizuri, aangalie anaweza asimalize. Kwa akiingia ulingoni asikurupuke, anaweza asimalize. Ushaelewa? Kwa ndio hivyo blaza.
Mapema.
Mapema sana na Ashrafu inabidi atulie sana. Asema mapema, akiwa mapema anaweza asimalize game. Kwa sababu Swanga yuko fit muda wote na sisi kwa watu wa macha ni watu wa speed speed muda wote. Kwa hiyo ni weight kubwa, lakini tunampa mambo ya speed muda wote, tupo naye kama unavyoona.
Lakini Ashraf najua ni mkongwe, yuko siku nyingi kwenye professional. Sio jana wa juzi.
Ndio Ashrafu namtambua ni mkongo, lakini kwa mziki wa Swanga nani mkongo mwenzake kaanza amacha na kasafiri sehemu kibao, mashindano mengi kacheza ya amacha. Sasa hivi kaingia kwenye professional ndio heavyweight namba 1. Kwa Ashrafu naambia aje kwa utulivu, yani asije na mapepe. Aje kwa utulivu. Akija na mapepe anaweza asimalize round. Kwa ndio hivyo sisi kama timu Ngome tumejiandaa vizuri, kazi kazi.
Mapema.
Mapema sana.
Vipi mwanangu, kweli hiyo?
Kama kawaida.
Kweli?
Kweli.
Sio mieyusho.
Sio miausho.
Unanidhibitishaje kama ni kweli?
Namwamini Swanga. Namwamini.
Unamwamini? Unamwamini kivipi? Niambie, unamwamini hivi na kadhalika.
Anafanya mazoezi sana ni Swanga.
Hata Ashraf naye mazoezi anafanya.
Ndio, najua. Lakini
Sasa Haruna anafanya, Ashraf naye anafanya. Niambie kinachokufanya umwamini Haruna nini?
Kwa sababu yupo na kocha Juma. Kwa sababu mara kwanza bwana Ashrafu tushampiga kupitia kocha huyo Juma. Kwa nini atusumbue, tunamjua ni.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.